Maisha ya wanadamu wengi kwa nini yanateseka? Inawezekana unajiuliza maswali, naomba, nakesha, nafunga, nafanya kila kitu, lakini magonjwa hayajawahi kuniacha, umaskini haujawahi kuniacha, changamoto hazijawahi kuniacha, vikwazo havijaanza kuniacha. Sasa swali lako hilo limekosa jibu, lakini leo mimi na majibu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba ili uweze kuwa huru, kuwa salama, badala ya kuanza kupambana ndani ya tatizo, jitenge na tatizo. Badala ya kupambana kuumia kwa sababu ya giza, washa na nuru, washa taa. Kuwasha taa kwenye maisha ni kuwa tayari kujitenga na maisha ya dhambi, kujitenga na maisha yasiyofaa, kuwa tayari kusamehe na kuachilia, kuwa tayari kuachilia vitu vyote ambavyo vinaweza kukutengenezea connection mbaya. Unataka afya njema, unataka wote ndoto njema, unataka usishambuliwe, lakini wewe muda mwingi unaangalia picha zisizofaa. Wewe muda mwingi uko tayari kutosamehe waliokosea. Wewe muda mwingi uko tayari kuwalaumu na kuwahukumu watu. Wewe muda mwingi unaishi maisha yenye dhambi. Hayo yote hayawezi yakakupa nuru na thamani kwenye maisha. Mkono wa Mungu hata siku moja hajawahi kupungua usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie. Ila unapokuwa unafanya uovu, huwa unamfanya Mungu akae kimya na kukuacha uendelee na maisha hayo hayo, na mruhusu shetani aanze kushambulia maisha yako. Leo una uwezo wa kujitoa kutoka kwenye magonjwa, kujitoa kutoka kwenye mateso, kujitoa kutoka kwenye umaskini, kujitoa kutoka kwenye hali ngumu. Kirahisi tu, wewe badilisha mawazo yako, badilisha maisha yako, badilisha hatima ya maisha yako, na maisha yako yote yatabadilika. Ni kweli umeteswa kwa muda mrefu, umenyanyasika kwa muda mrefu, umesumbuka kwa muda mrefu, lakini hayo yote kuanzia leo yataondoka pale unapoanza kugundua kwamba Mungu uliye naye anakuwazia mema. Unachotakiwa ni kutengeneza naye kwa kufata sheria yake. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha ya kishetani, lakini tunahitaji baraka za Mungu. Watu wengi hapa duniani tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini tunataka baraka za Mungu. Mungu ni mtakatifu, anahitaji wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli, lakini pia wasiwe matenda dhambi. Wewe kwa nini unaishi maisha ya dhambi mpaka leo, lakini unataka ishara ya miujiza? Yesu akasemaje? Enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara wala hamtoziona, labda ishara za Yona. Kwa yeyote yule anayetaka ishara za Mungu, tafuta maisha matakatifu na Mungu ataonekana ndani yako. Umehukumu vya kutosha, umekuwa na wivu vya kutosha, umeishi maisha yasiyompendeza Mungu vya kutosha, umeenda kwa waganga vya kutosha, umetumia tunguli vya kutosha, umewahukumu watu vya kutosha, umetumia uchawi vya kutosha. Kwa nini hayo yote usiyaache leo ukampokea Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabadili historia ya maisha yako? Kumbuka hapa duniani unaishi kwa muda, mwisho wa mwisho utaondoka. Utaenda wapi kama bado umeshikilia mambo yasiyompa Mungu utukufu? Leo ukibadilisha system ya maisha yako, ndoto zako zitabadilika, hatua zako zitabadilika, maisha yako yatabadilika. Ndipo utaweza kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye hali ngumu kuingia kwenye ukuu wa Mungu. Na Mungu, kumbuka, anakuwazia mema na makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu akulinde na kukupa nguvu na neema ya kumjua na kumpenda, ili mwisho akufanye mtu mkuu na bilionea mkubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.